Kwenye albamu nzima ya Weusi ambayo anafahamika kwa jina la Air Weusi ni nyimbo mbili tu ambazo amewashirikisha wasanii wenzao. Nyimbo mojawapo ni nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la Summertime ambayo amemshirikisha Jojo, na nyimbo na nyingine ni nyimbo ambayo inafahamika kwa Penzi la Bando ambayo amemshirikisha Khadija Kopa, na hizi nyimbo ni namba 9 ambayo hii imeshirikishwa na Jojo, na nyimbo namba 14 ambayo ndio ya mwisho ndio nyimbo ambayo ameshirikisha Khadija Kopa. Sasa sijajua kwa nini albamu nzima ina nyimbo mbili tu ambazo zimeshirikishwa wasanii wengine, lakini mimi nachofahamu kwamba Weusi kama Weusi tayari washajitosheleza, na Weusi wako wanne ambao hawa ndo wanaimba. Kwa hiyo utaona hapo tayari ni jeshi kubwa, ni jeshi ambao tayari linaweza kufanya maangamizi. Haina haja ya kusema uanze kuwashirikisha wasanii wengine wengi, kwamba akiimba Nikiwa pia, akiimba Walawala, akiimba na Joh Makini na ya utakuta hapo tayari ni jeshi ambao tayari nyimbo tayari ukishaimba hao tayari nyimbo itakuwa imeshakamilika, itakuwa ina urefu ambao unatakiwa tayari, hamna haja ya kusema washirikishe wasanii wengine. Na hii nyimbo Penzi la Bando ni video yake ilishatoka tayari, na kwenye video kama tulishaona na video vixen ni Lina, na humo ndani kwenye video Lina ameweza kuonesha uwezo, yani utafikiri ni video vixen ambaye ni amefanya vitu kama hizo au ndo kazi zake za kuwa video vixen. Na humo ndani kwenye Penzi la Bando ameweza kumuoneza kwanza, alianza Joh Makini kuimba, na Joh Makini akawa ndio yuko na Lina pale anajidai, anamtoa shopping na hivi na hivi, alafu then Joh Makini anakuja kuibiwa Lina na Nikki wa Pili. Nikki wa Pili pale naye anaendelea kuenjoy maisha, pia anaenda kupokea Lina pia anaenda kuibiwa pia na nani Lina Jinako. Alafu humo ndani Lord Ease ndo nanili, yeye ni waiter ambao ameplay part kama akopo anamuunganishia jamaa mmoja hapo, kama utaweza kuona kwenye video hapo, amemuunganishia jamaa mmoja akaenda kumuibia Lina akamletea huyo jamaa kama unavyoona. Iko hivyo, na video amefanya director Ivan, na hii nyimbo kama nilivyosema alifanya S2 Keys. Na mimi kitu ambacho nilikuwa najiuliza sana, hivi Khadija Kopa ataimbaje humu ndani? Maana tunafahamu Khadija Kopa ni mtu wa kuimba taarab na Weusi ni watu wa hip hop, labda kidogo unaweza kumtoa Jinako ambaye yeye huwa anabadilika mazingira yote, anaimba na achana kote kote yupo, lakini ibidi nizingatie maneno ambayo aliimba Khadija Kopa, tuone kwamba alicheza mazingira gani. Na Khadija Kopa aliimba maneno kama haya, akasema wakati unaweka mwingine limekwisha, mwingine anakomesha. Wakati unaweka mwingine limekwisha, mwingine anakomesha. Penzi la bando, penzi la bando. Ya, maneno kama hayo. Na Khadija Kopa hajaweza kupita kwenye taarabu kama tumemzoea, jinsi tulivyomzoea ni mtu ambaye anapita mazingira ya kitaarabu. Humu amebadilika, kaimba bongo flava kabisa, yani utafikiri taarabu haimbagi, yani amebadilika 100% kaimba bongo flava. Iko hivyo. Kama hujaicheki album basi tembea kwenye platform zingine huko, platform kama Spotify, Boomplay na zingine huko, kaza kuicheck. Alafu pia dondosha comment yako hapo chini ili tuweze kujua kama tupo sawa na uzidi kutubless sisi kama Friday News. Lakini pia tufollow kwenye Instagram yetu kama Friday News, pia subscribe hapo chini. Asante.